Hivi unadhani Lina atafumaniwa na Kelvin humu ndani kwa Rashidi au itakuwaje? Exactly. Najua yupo ambaye anasema ni kweli atafumaniwa, lakini mwingine anasema hapana. Timothy huyo Lina hawezi kufumaniwa humo ndani mwa Rashidi. Sasa ipo hivi, kwenye next episode kuna mambo matatu, na moja kati ya haya mambo matatu lipo ambalo linakuja kutokea. Sasa naomba nikukumbushe kuhusu matukio fulani hivi mazito ambayo yanamhusu Lina, then nikulete kwenye fakti za maana. Unakumbuka Lina amejificha mara mbili akiogopa kufumaniwa na Kelvin, mume wake wa ndoa mtarajiwa? Mara ya kwanza ni hapa alipoomba pesa kwa kisingizio cha mama ana shida, akapewa 100,000, akaenda kumpa Rashidi. Then Kelvin alipowasili kumsalimia Rashidi, Lina akajificha nyuma ya kitanda. Hifadhi kwenye kichwa hilo tukio la kwanza. Then tukio la pili ni hili la Lina kutoka usiku na kusingizia alikuwa anaenda kunywa maji, then akarejea kwa maficho, na alipokuwa anahojiwa alikuwa ni mwenye wasiwasi mno, ila Kelvin kwa kuwa anampenda Lina akachukulia kawaida. Sasa turudi kwenye hoja zetu tatu ambazo nimekujuza kuwa huenda Lina akafumaniwa kwa mara ya tatu au asifumaniwe. Fact ya kwanza ipo hivi. Tumeyaona malumbano kadhaa ya Lina na Rashidi, hasa Rashidi akiwa hayupo tayari kuwa mpenzi wa kaka yake na akawa anampa sababu kuwa sio vyema mimi na wewe kuwa wapenzi, na kingine hayupo sawa kwa sababu ana matatizo. Na licha ya kuwa hatujui ni matatizo ya namna gani ambayo Rashidi anayo, ila usijali, mimi Timothy nitakupatia siri hapo mbele, just relax. So huu ugomvi unaweza kuwa chanzo cha Rashidi kumuumbua Lina kwa kumwambia kaka yake kuwa amekuja usiku huu kunitaka kingono, na baadaye kukozuka ugomvi mzito, huenda pasiwe na maelewano. Then fact ya pili, Lina anaweza panga na Rashidi ajifanye mgonjwa na Kelvin atakapoingia amkute Lina awe ni kama anamtibu ili iwe njia ya Lina kuwa salama. And fact ya mwisho, Lina anaweza kujificha tena kwa mara ya tatu kama jinsi ambavyo ameweza kujificha kwa mara mbili ambazo zimepita, kama sijakosea. Yes, na kizungumkuti kikaja pale ambapo Kelvin atakaa kwenye hizi korido kusubiri aone Lina anatokea wapi. Hapo ndipo kitaumana. Kwa hiyo kwenye fakti hizi tatu lipo moja ambalo linaweza kutokea. Then jambo la mwisho ambalo linaweza kuwa nyongeza ya hayo yote matatu ni Kelvin kutomkuta Lina humo ndani, na atakaporudi chumbani na kumngoja ndipo Lina ataingia na kusema tumepishana nikiwa mahali fulani, aidha sebuleni au maliwatoni, kama jinsi ambavyo alimdanganya kwenye ufumanizi wa mara ya pili alipokuwa ameondoka kwenda kulala na Rashidi na baadaye kurudi akasema nilikuwa maliwatoni. Sio, umenielewa? Then ambapo Kelvin aliposema kwamba mbona nimepita sebuleni sijakuwa, anasema basi tulikuwa tumepishana kipindi wewe unaenda sebuleni, mimi niliweza kurudi wapi? Chumbani. Nadhani mpaka hapo umenielewa sana, si ndio? Ila ili movie inoge lazima Lina asifumaniwe kwa namna yoyote ile. Haya, sasa ufunguzi huu tupe first prediction review yetu and prediction review yetu ya pili. Huku ofisini bosi ameonyesha dalili za awali za kumpenda Kelvin. Then mjadala mkubwa ni Kunambi na mwenzake mdada Chaumbea kumsodoa Kelvin, na kiuhalisia ndiyo ipo hivyo, Kelvin anapendwa na bosi wa ofisi. Sasa hapa kuna mambo mawili mazito ambayo yanaweza kuja kutokea kwenye next episode. Jambo la kwanza, mara ya mwisho Kelvin alimuahidi bosi kuwa mazungumzo yao wayafanye private kwa location nyingine na sio ofisini, si ndio? Sasa wewe unajipa fikra gani endapo Kelvin akakutana na bosi kisha bosi akamwambia Kelvin, mimi nakupenda? Je, Kelvin atakubali? Na vipi kama akikataa? So jambo la pili, kama Kelvin atakataa kuwa na mahusiano na bosi, maana yake bosi anaweza mpa option mbili, either kuacha kazi au awe na bosi kimahusiano na kisha kuendelea na kazi. Hapo ni Kelvin kuchagua either kula maganda ya tikiti au kula tikiti lenyewe. Then tuje kwenye hoja ambayo hapo awali nilikujuza iweke pembeni kuhusu Rashidi kusema ana matatizo binafsi. Kwa mimi jicho langu linasema kuwa huenda Rashidi hana matatizo, ila anatumia tu mbinu kuweza kumlaghai Lina aweze kuachana naye. Ila kama Rashidi ana matatizo, basi atakuwa na matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume kwa maana ya kushindwa kuzalisha.
na anaogopa kumwambia Lina akihofia kufedheheka. Hivyo kama bosi akabaki na Kelvin na Lina akamganda Rashidi, basi mambo yatakuja kuwa mazito hapo mbeleni, kwa sababu punde ikionekana kwamba Rashidi hana uwezo wa kuzalisha na muda huo Lina alishahamia kwake na Kelvin tayari anampenda bosi na akaamua kumwacha Lina, mambo yatakuwa ni mazito. Lakini kumbuka kwamba movie inakwenda kwa jina la Siku Moja Kabla ya Ndoa, lazima ndoa itakuwepo. Hivi unadhani ni mambo gani ambayo yanapishana hapa katikati? Anyway, prediction ya review yetu ya tatu, mama yake na Lina ni mchepuko wa Moses. Sijajua kama ana mme mbele ya safari, tunaweza tukaelewa, lakini kama Moses ni mme wake halisi na sijaelewa vizuri, basi ni juzi nifahamu ili tuwe sawa. Lakini kwa mimi binafsi nimefuatilia vizuri, naona kwamba Moses ni mchepuko tu, lakini mume wa huyu mama na Lina hatujui ni nani. Sasa turudi kwenye fakti za huyu mama. Huyu mama bana anampenda sana Moses na hakuna mfano, na Moses anampenda mrembo mwingine kiasi ambacho mambo yakija kufichuka Moses ataumia sana, maana anayempenda Moses ndiye atakayemuumiza zaidi. Imagine kwamba upo unampenda mtu sawa, halafu wewe unapendwa na humpendi ambaye anakupenda, then wewe unampenda ambaye unampenda. Sijui umenielewa hapo? Haya bana. Hasa kija kutokea yule ambaye anakupenda alafu wewe humpendi akakuacha, alafu na yule ambaye wewe ulikuwa unampenda sawa, unampatia pesa na nini akakusaliti, tayari utaachika kote, na yule ambaye alikuwa anakupenda awali hatakuwa na wewe, atahamia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo baki njia kuu, acha michepuko. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction ya review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Siku Moja Kabla ya Ndoa. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nayo nitayaweka bayana ndani ya video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa prediction ya review yetu kutoka hapa Kibox Media inagusa kitu gani. Bila ya kufanya hivyo, nina hakika mambo yatakuwa magumu kidogo kwa upande wako, ila usijali, Timothy nipo hapa, nitakupa kinachostahili. But kwa wale ambao wananielewa vyema sana, tupo sambamba. Sasa twende kazi. Binafsi nimependa moyo wa Kelvin. Kiufupi anampenda kweli Lina, ila Lina mwenyewe sasa ndio huyu anapenda kuvunja amri ya sita, ni balaa sana. So far Rashidi ananikera mno na kitu kimoja, yani haiwezekani aseme kuwa hayupo tayari kuwa na mahusiano na Lina huku anampa unodo kwa bed. Hii ni sahihi kweli? Binafsi haipo sawa hii. Then tabia ya mama yake mzazi na Lina ndio hizi ambazo tunaziona. Yes, tabia zake ndio hizi mbaya ambazo sio nzuri kwenye jamii. Of course mama ni mama. Sasa ukiangalia Lina, hakuna haja ya kusema Lina ni mtoto wa nani, mambo yanajieleza yenyewe. Na kuna jambo kubwa sana unastahili kujifunza kwa wakina mama wenye hizo tabia. Hakika tabia za mtoto hazitoki mbali na wazazi. Ishi nalo hili na sijalipenda kwa kweli. Muda huo huku kazini sijapenda jinsi ambavyo Kunambi na dada Chaumbea wakimsodoa Kelvin. Hiyo ni tabia mbaya mbele ya ofisi ni majungu tu, hakuna kazi. Anyway, nimemaliza, nikupe time now nijuze uyawazayo kuhusu yajayo. Mimi nitakuwa hapa kwa like comment yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika lugha nzuri ya Kiswahili kwa kuigusa lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, mimi naifuta mara moja kwa sababu inakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Hapa tunaishi kwa amani sana. So far, kwa wale ambao lugha ya Kiingereza ni changamoto, basi usijali, andika tu kwa lugha ya Kiingereza nami nitarespondi respectively. See you until the next prediction review against Siku Moja Kabla ya Ndoa. Ciao.